Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi, hapa ni jijini Arusha, na leo tumekuja kuzungumza baada ya taarifa ambayo jana tuliripoti kupitia Kusaga TV kuhusiana na Zulfa, akielezwa kwamba alichukuliwa mtoto wake na Mama Kweka. Mama Kweka anaishi kwa Mrombo, lakini huyu wa upande wangu wa kulia ni mtoto wa Mama Kweka, manake wamepata fursa ya kuja na mama yao kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilielezwa. Zulfa, taarifa aliyokuwa ameieleza, kwa sababu zaidi iliegemea upande wake, hatukupata pia fursa ya kuzungumza zaidi na Mama Kweka. Alisema kwamba mtoto huyu alichukuliwa, lakini kinachoonekana kwa sababu Zulfa ameeleza, wanasema kwamba ilikuwa ni dili kati yake pamoja na binti mmoja anayefahamika kama Fatuma. Fatuma huyu ni girlfriend wa kijana wa mama Kweka. Mwisho wa siku binti yule akaja sasa pale nyumbani kwa Mama Kweka na kuja na binti huyu kama mfanyakazi, lakini kumbe ndio mama mzazi wa mtoto. Mama Kweka akiamini kwamba amepata mjukuu kutoka kwa mwanae akamlea, lakini mwisho wa siku Fatuma akakimbia kusikojulikana, mpaka sasa hajulikani alipo. Ndipo sasa mama Kweka akataka mtoto apelekwe kliniki, akaomba kadi ya kliniki. Sasa nani wa kutoa kadi ya kliniki ile hali Fatuma amesema mtoto ni wa kwake, kumbe kadi ya kliniki anayo Zulfa ambaye ndiyo mama mzazi wa mtoto. Lakini leo tumepata fursa ya kuzungumza na Mama Kweka. Ni mtu muungwana na alifanya kwa wema na mpaka alipofikia, kwa sababu ameachiwa mtoto akiwa na umri wa miezi 2 kama na nusu mpaka sasa na miezi 5 kama na nusu, ni takriban miezi kadhaa imepita, na mtoto amekabidhiwa leo, ana afya njema.
Kwa jina naitwa Judy Shedrack. Tumekuja hapa kwa sababu ya mama yangu na huyu msichana aliyeko hapa mbele yenu. Ni kwamba huyu msichana alikuja nyumbani akiwa kama ni usigeli, na aliletwa na wifi yangu ambaye alikuwa amesema amezaa na mdogo wangu kwamba ni mtoto wake. Kwa akawa ameletwa nyumbani kama usigeli ili aje akae na mtoto. Baadaye aliletwa akiwa na miezi 2. Baadaye wamekaa nyumbani pale.
Alikuwa anaitwa nani huyo Fatuma, sio?
Anaitwa huyo wifi yetu alikuwa anaitwa Fatuma. Kwa hiyo alivyomleta mtoto na msichana wa kazi akamkabidhi pale nyumbani. Huyu mtoto akasema hanyonyi. Kwa hiyo akawa amemwacha pale nyumbani, akasema anaenda kutafuta kazi ya kufanya. Anafanyaga kazi za kusambaza Pampers. Basi akaondoka, akamwacha mtoto na ausigeli. Sisi tunajua ni ausigeli. Na yeye alivyokuja pale akasema ni ausigeli na ndo amemzoea mtoto. Akamwacha akaondoka. Imepita kama wiki 2, mama akampigia simu akamwambia mbona urudi na mwacha mtoto peke yake anakaa bila wewe hata kama anyonyi. Akamjibu mama kwamba nakuja lakini sitapita Arusha, naenda Moshi kwanza, amefiwa. Basi amefika Moshi kule, mama akamwambia na ukitoka huko njoo na kadi ya mtoto ya kliniki, maana huyu mtoto ni mdogo anatakiwa apelekwe kliniki akapimwe. Basi akamwambia sawa. Imekaa wiki ya kwanza imekatika, ya pili Fatuma aji wala aleti kadi. Ikabidi mama amuulize huyu ausigeli, je, unaweza kwenda kuleta kadi ya mtoto? Huyu dada akasema ndio. Basi mama akampa nauli akamwambia nenda kalete kadi ya mtoto ili tumpeleke kliniki. Msichana akatoka akaenda Moshi akaenda kuleta. Kwanza akafika Moshi akampigia mama akamwambia Fatuma hayupo, nimemkuta hayupo wala sijui kadi ilipo. Akamwambia sasa itakuwaje? Basi rudi, maana mimi nataka kuondoka kusafiri nikamwangalie babangu, mimi siwezi kumwacha mtoto peke yake. Akamwambia mama sina nauli, naomba unitumie nauli. Akatumiwa nauli akarudi. Amefika nyumbani pale, mama akaona hapana. Kwa nini hii kadi inaleta shida? Akimpigia Fatuma aleti kadi ya mtoto ya kliniki. Ikabidi atoke aende dawati. Akaenda kusema kwa dawati kwamba mimi kuna mwali amekuja kuniwekea mtoto hapa na usigeli na yeye haonekani, na mimi nataka kadi ya mtoto ili hata akiumwa au apelekwe kliniki kupimwa. Basi pale dawati wameenda mama na mtoto na huyu ausigeli. Kufika pale wakampigia huyo Fatuma. Fatuma akasema hamna shida mama, nitaleta kadi. Basi wakatoka pale wakatoa taarifa pale kituoni, ikawa wameondoka wamerudi nyumbani.
Kufika nyumbani pale Fatuma akawa anapigiwa, lete kadi ya mtoto. Kuna shida gani ukileta kadi ya huyu mtoto ya kliniki? Mama akaanza kama kuwa na wasiwasi, kwa nini hawaleti kadi? Akimtuma huyu huyu anasema vile. Ndio wasiwasi wa mama ulipoanzia hapo. Basi akatoka akamwambia tena huyu, nenda kalete kadi ya mtoto. Akampigia mamake na Fatuma. Mamake na Fatuma akajibu akasema yeye hayupo, yuko msibani. Ikabidi mama atoke tena ampe huyu nauli. Kwanza kabla hajampa huyu nauli, huyu alisema akasema anataka kuacha kazi, anataka kuondoka. Sasa tukajiuliza, mama pale ana usiboi, hana usigeli. Na usigeli mwenyewe aliyeletwa ndio anataka kuondoka amwache mtoto. Basi ikabidi mama tuanze kumbembeleza, tumwambie kaa na mtoto. We kama tukamuuliza kwa nini unataka kuondoka umwache mtoto? Akasema mimi silipwi. Walikuwa wanatakiwa nilipe langu ya miezi miwili, maana waliniambia nikuje kukaa na mtoto watanilipa 40,000. Ikabidi sasa familia ingilie kati kwamba kama Fatuma ameshindwa kumlipa huyo usigeli, basi wacha sisi tumlipe. Haya, ikabidi babangu mzazi akampa huyu shilingi 30,000, akamwambia hiyo ingine tutakumalizia, nenda kalete kadi ya mtoto. Kweli akaondoka akaenda Moshi. Kufika Moshi sasa kule naona akashindwa kurudi sasa, maana sasa siana kadi na atakuja kusemaje. Ndio ikabidi amtumie bibi message, akamwambia kwamba bibi, naomba nieleze ukweli, mimi huyo mtoto hapo niliokuja naye ni wa kwangu. Fatuma aliniambia kuna mwanaume amemdanganya kwamba amezaa naye mtoto. Kwa hiyo mimi nije na huyo mtoto nijifanye mimi ni usigeli nikae hapo. He, mama sasa ikabidi ashangae kwa nini imekuwa hivyo. Basi akambembeleza akamwambia naomba urudi, njoo tuongee huku, usinitumie message, njoo tuongee huku. Akamwambia mama, mimi naogopa kurudi, unaweza kanipeleka polisi. Akamwambia hapana, wewe njoo utupe ukweli uliopo. Kweli huyu binti akaja, alivyokuja pale nyumbani ikabidi tukaona ile tatizo ni kubwa sana. Ikabidi kweli tuondoke, tukaenda polisi. Tumefika polisi, akaeleza ukweli pale polisi walichokuwa wamepanga na huyo Fatuma. Basi polisi ndo akaanza kumwambia sasa, kwa nini ulifanya udanganyifu mkubwa hivyo? Akasema mimi nilikuwa ninaye shida, nilikuwa sina mahali pa kukaa na mtoto. Ndo Fatuma akaniambia twende nikupeleke mahali ukakae na mtoto wako. Basi baadaye sasa ndo ikabidi pale polisi watoke wamwambie kwamba ayarudi, turudi naye nyumbani. Then wakapigiwa simu wale ndugu zake na kina Fatuma na upande wa huyu dada, tukaongea na mama yake. Mama yake akabaki ameshangaa, upande wa kina Fatuma akabaki wameshangaa. Basi ikabidi tuambie kwamba mnahitajika Muriet kituoni kwa ajili ya hili tatizo, tujue mtoto ni wa nani, mtoto ni wa Fatuma au mtoto ni wa huyu ambaye anasema ni Ausigeli. Basi baadaye ndo huyu dada hapa akaja. Sasa hapo ndo hatujui sasa ilikuwaje mpaka akaja huku kwenu kuja kusema uongo mkubwa hivyo. Lakini ukweli uliopo ndo huo kwamba huyu aliletwa kama Ausigel aje akae na mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yeye aeleze ni kwa sababu gani amekuja kusema uongo.
Mimi ndio naitwa Mama Kweka, naishi kwa Mrombo. Yaani ni kwamba kitendo hiki cha kuja kuleta haya malalamiko huku sikukifurahia kwa sababu uongo mkubwa umetumika. Mahali nilipata shida nikaona na wasiwasi mkubwa ni pale nilikokuwa natuma kadi ya kwenda kuangalia maendeleo ya mtoto anaendeleaje, wanakataa hawaleti kadi.
Na wewe kitaalamu ni nesi.
Na mimi ni nesi, nikamwambia huyu mtoto nitafanyaje? Nilivyomtuma nikamwambia wewe nenda tu kwa nguvu yote, kwa nguvu kabisa, wewe kazana mpaka ulete hiyo kadi, usirudi bila kadi. Akarudi tena kunidanganya kwamba Fatuma amesafiri. Nikamrudisha, nilibidi tena nimrudishe. Lakini pamoja na hayo, dada mtu nikampigia nikamwambia, naombeni mpeni huyo mtoto kadi ya huyu mtoto ya kliniki, mwambie mama yake atoe. Walichonijibu dada yake aliniambia hamwezi kukata kadi nyingine mpya. Nikamwambia hiyo kisheria haipo. Nilipomwambia sheria haipo, akasema basi ngoja mama yake akija ataitafuta. Nikampigia tena huyu house girl aliyeachwa na huyu mtoto. Naye akaniambia mimi mama narudi huko Arusha, mimi sioni mtu anayenipa kadi, wanasema kadi inatafutwa haionekani. Basi nikamwambia sawa. Ndio nikabidi nimchukue nimwambie twende tu tukaripoti huku isije ikawa matatizo mengine baadaye.
Sasa nilivyomwambia kwamba tukaripoti kule, na kweli akakubali, akaenda akaeleza vizuri mtoto sio wa kwake, mtoto ni wa Fatuma. Wakasikiliza pale, bado pale pale wakampa tena nani hawa maaskari wakamwambia pale dawati, tunaomba tunakutuma sisi kwa mara ya mwisho, we nenda kachukue balozi, chukua na mwenyekiti, nenda nao nyumbani kwa huyo mamake na huyu mtoto, uhakikishe umepewa hiyo kadi uilete, usiende mwenyewe. Akasema sawa, akaondoka. Bado ameondoka, akarudi tena akasema wamesema kwamba wataituma. Sikuona jibu mpaka hapo. Ikabidi nikate na RB kutoa ripoti polisi na dawati. Wakawa wanatumiwa sasa, huyu anaambiwa njoo nani mamake mtoto na wewe njoni hapa. Tumeshasema mtoto kwenye message. Message ninazo, hebu fungua zile message.
Sawa, tutazitumia hizo pia. Na Fatuma yeye alisemaje baada ya kumwambia?
Baada ya kumwambia kwamba mimi bahati nzuri nilibahatika kupata namba, nikampigia. Ye kwanza ndio alianza kunipigia, akaniambia mama, nasikia mamangu anakuja huko na mamake na Sulfa, huyu mfahau sigeli sasa. Wanakuja kuchukua mtoto. Mtoto amesema ni wa kwake. Naomba mama mtoto asitoke hapo nyumbani, naomba mtoto ukae naye au nitamtuma mtu wa Toyo aje amchukue. Ilikuwa saa 2 usiku. Aje amchukue. Kesho wakija asubuhi baba mamangu na mamake Sulfa uambie kwamba nimeshachukua mtoto wangu. Nikamwambia siwezi kutoa mtoto. Haijafika nusu saa mtu atoe akaingia. Akaniambia mama, nimetumwa na Fatuma unipe huyu mtoto nimpeleke kule kwangu aje amkute huko. Nikamwambia sitoi mtoto. Wewe nenda mwambie nimekataa, sitoi huyu mtoto kwa sababu sijui mtoto ni wa Sulfa, ni wa huyu mfanyakazi aliyemwacha naye au ni wa kwake. Naomba kadi zote mbili zije na ripoti nimeshaacha dawati ili walete pale mmoja atakayetoa kielelezo kifahamika ni wa mtoto wa nani. Nitatoa mtoto sasa, nikitoa mtoto mara kwenye toyo, mtoto asipofikishwa, nikakataa hapo.
Na
Anasema sio mtoto wake, anakanusha kabisa. Akasema mtoto sio wa kwake, wa huyu mfanyakazi ni mtoto wake, na ndio maana akatuma mtu wa toyo.
akasema kwamba huyo akili yake haijakaa sawa.
Akili ananiambia yeye aembo apeleke kichaa huko, anasema mtoto ni wa kwake, naomba mtoto wangu mtuma mtu wa toyo aje amchukue.
Kwa hiyo ikakuchanganya pia.
Ilinichanganya kwa sababu sikuweza kumwambia mtoto huyu chukua mtoto, kwa sababu huyu ameachwa kama mfanya au sigeli. Aliyemleta akaja naye ndani anasema mtoto ni wa kwake, kadi haziletwi. Sasa nipokee lipi?
Na ulipokuwa ukimtazama ulikuwa unamuona anafanana au anaendana na mwanao?
Yaani mtoto huyu ukimwangalia na kijana wangu, yani huwezi kataa, utafikiria ni mtoto wa kijana wangu kabisa. Ndio maana na mimi nikagharamia kila siku Lactogen kila wiki na maziwa bili nikaweka karibu miezi mitatu. Mtoto niko naye miezi mitatu, aliletwa akiwa na miezi miwili. Sijawahi ona hata siku moja zaidi ya kuleta maziwa nachemsha na tena namsimamia mpe, alafu yakisha naambia maziwa yameisha. Sijawahi ona kwa macho yangu nikiwa kama mtu mzima, sijawahi ona. Yaani mimi alivyonipigia mtoto hanyonyi, anyonya sina maziwa hayatoki. Nilijaribu kumwambia umeenda, hebu jaribu kumuita nesi wa anayehusika na mambo ya akina mama ili acheki chuchu zako kama zina shida, labda hazina tobo au nini. Akasema akaniambia ni sawa, nimeshamuonyesha lakini hayatoki, anatoka kidogo sana. Nikamwambia basi. Nikamwambia basi kama ni hivyo anakunywa maziwa. Akaniambia anakunywa Lactogen na anaendelea vizuri mama. Ndicho alichoniambia.
Ndio mfanyakazi.
Alikuja naye akasema huyu ndio mfanyakazi tena, akamwambia, akaniambia, akanipigia tena akaniambia asifanye kazi yoyote, ashughulike na huyu mtoto tu. Na hakufanya kazi kwangu hata siku moja. Mimi na house boy ndio mfanyakazi wangu wa ndani.
Na Zulfa
Yaani anasikia kila kitu na ukimuuliza anakuambia mama yake sijui kwa nini asije. Nikamwambia sasa kwa nini haji kumuona mtoto? Nasikitika naye anasema mimi na roho ngumu. Ananiongezea na roho ngumu kweli Fatuma. Yaani hata sijui nisemeje, lakini kwa kweli nimeumia sana. Sikutegemea kwamba huyu mtoto niliyemsaidia, niliyempokea na kwa roho mmoja na nikamtunza kwa kila kitu, karibu nimemaliza hela zangu nyingi, maziwa bili nini, nikasema ni mjukuu wangu, ni mtoto wa kijana wangu. Alafu pili mtu anakuja kukupeleka sehemu kama hapa kwamba nimemnyang'anya mtoto, nimemwibia, kimeniumiza mpaka wafanyakazi wenzangu nilikuwa nao sehemu mbalimbali wamenipigia simu wananiuliza imekuwa nini, mama Kweka ni wewe au ni mwingine? Kimeniumiza hata mpaka sasa hivi sijisikii vizuri kabisa kwa kweli. Shida yangu kubwa nilikuwa nipate hizo kadi ambazo dawati wanangoja, wanazingoja, Nijue kweli jina la huyu mtoto, kweli huyu mtoto ni mjukuu wangu. Kwa nini iwe hivi? Kwa nini wanakataa na kadi? Tena nikamuuliza kijana wangu, usikute wameandika jina la baba mwingine jamani. Eh? Ni kwa nini wanaongea hivyo? Na mzee nikamwambia, hapa mbona ni kama nimeshtuka, mbona wanakataa kuleta hiyo kadi? Sasa baada ya kuona tena ile message kuniandikia kwamba mtoto ni wa kwangu, nilifundishwa nifanye hivi na hivi, ndio nikawa kabla ya hayo nilikuwa nimeongea nikasema kama ni kweli mmekuja kunidanganya mjukuu ni wa kwangu, nimeteseka na mjukuu hivi, ina maana kweli mimi nitawahurumia kweli kutokuambia kwamba walipe gharama huyo Fatuma aliyekuleta au wewe mwenyewe pamoja na huyo kijana mume wako nampigia naambia anakuja, kwa nini asifike? Nikampigia kijibu huyu nilikupigia sio? Akaniambia mama nakuja, kama ni gharama tutajua. Naye Sulfa mwenyewe naye akanipigia tena akaniambia mama, siwezi, nitakutafuta hela kidogo kidogo, nitakuwa nakulipa hizo gharama ambazo zozote utakazosema, hata kama ni 300,000. Yeye mwenyewe ndiye aliandika 300,000. Yeye mwenyewe ndiye alisema ni 300,000. Nikamwambia hata kama ni 300,000 mimi sintadai chochote, chochote mtakachonipa, lakini mlichokifanya mbele yangu sio kama itaki. Na si hata kama utaleta hiyo hela. Naomba nipate kadi nisije nikafuatwa na serikali kwamba nimetoa mtoto wa mtu. Maana hakuna kielelezo chochote kinachohusu kwamba huyu mtoto ni wa Sulfa au ni wa Fatuma. Maana watu wananifuatilia mtoto. Kadi kwanza yote baada ya kunidanganya na kuniambia mtoto sio wa kwenu. Nilimwambia haina shida, njoni tu. Sasa alivyoniambia akaniambia hata yeye mwenyewe ndiye ameandika kama ni gharama nitalipa. Message zipo. Nikamwambia mimi ninachotaka kadi ifike, hata kama ni mtoto nitatoa na kama ni gharama nitatoa, lakini mimi ninachotaka ni vile vielelezo vya huyu mtoto. Nijue mtoto ni wa Fatuma au ni wa huyu Sulfa. Ambapo sikuviona na wiki 3 wanaitwa kule dawati hawafiki. Tena tulikuwa na mwangalia naona ni mtoto kwa sababu hakuna aliyeshtuka kwamba ni mtoto, maana hakuna aliyesema mtoto ni wa wafanyakazi, mtoto tunajua ni wa yule rafiki yake na huyu. Ndio maana nikakumbatia mtoto vizuri kabisa, nikaona ni mjukuu wangu, ninunue kwa gharama, na nimenunua Lamtogen 28,000 kila wiki miezi 3, na nikaweka bili. Alafu leo hii nimeshaweka bili miezi 3, unakuja kuambiwa kwamba mtoto sio mjukuu wako. Ndio wanafichua siri sasa, walivyoona sasa kimenuka. Alafu nasikia alikuja akaniambia, huyu msichana mwenyewe ananiambia kwamba Fatuma anamwambia wachukue kadi wakabadilishe. Nikamwambia kabla hujatoa hiyo kadi huko Moshi mkabadilishe, ninayochoomba tu ifike kabla haijabadilishwa. Mimi kwa ushauri wangu nilichojifunza, pamoja na mimi nimesoma mambo ya afya, huruma wangu umenifanya nikatangazwa vibaya. Alafu pili, na washauri wazazi wenzangu ambao wananisikia hapa, wasije wakadanganywa kwamba wapokee mtoto bila kuona. Ningejua mimi nisingempokea huyu mtoto bila kumwambia rudi na mtoto kaniletee kadi. Ndio kitu ambacho niliona kwamba kwa kweli wamama na kwa ujumla wazazi wenzangu wasikilize, yani wajifunze hapa. Mtoto nimekaa naye miezi 3 mpaka amefikisha miezi 6 sasa hivi, ndio wanakuja kugundulika kumbe wamejidanganya kwamba mtoto ni wa house girl, kumbe mtoto ni wa mwenye, ni mtoto wa kijana wangu ambaye amezaa naye, kumbe ni mtoto wa house girl. Alafu ingewezekana ningeweza akapimwa DNA, lakini sasa maana mpaka sasa hivi hapa mimi nashindwa kuelewa kwa kweli, mimi nashindwa.